Je, baada ya kutoa ushindi ni kipi tunatarajia kutoka kaunti hiyo?
So we are going to work with everyone. I know what is ahead of me and my entire team. Guys, we are going to deliver. My main dream is when we are having next elections, at least we have maybe 6 teams and we have a team voting at the national level. But for now, guys, I really want to appreciate everyone. We thank God for everything. And soccer is going to be played across the entire county.
Na furaha kuchaguliwa kama katibu. Ni kitu nzuri sana ambayo ni ya kufurahia na kama jamii, as a community, Busia County, we are one community. We want to promise that we are going to work. And by the way, there are no differences. It is time to work and it is time to deliver. We have done it before, we will do it again. It is time to start off. And I want to assure you people that the spirit is one. It is about soccer. There is nothing, there is no agenda outside soccer. This is a very fair competition, and it is a win-win situation. Whoever that has lost, that person has lost with some votes, which means it's all a win-win. We've all won. It's only that it depends with how much have we won with.
Nasema kuwa yule ambaye amepoteza hajapoteza. Kwa nini? Ameshindwa, tuna kura moja. Kushindwa ni kushindwa, lakini katika kaunti ya Bomet kuna nini? Tuelekee Bomet.
Na wameniambia tutafanya kazi pamoja. So kwenda mbele huko tutasaidiana katika kuinua kiwango cha mpira katika Bomet. Bomet tumekuwa tukifanya vizuri, tuko na teams ambazo ziko tayari kwa NSL na tunashukuru AP wanaongoza. Kuna wale wengine ambao wako katika viwango vingine, tutaimarisha hao. Youth football vile vile ndio sasa ndio tutafanya sana. Ningependa kushukuru viongozi wetu ambao wamechaguliwa, wale kutoka kwa governor, senator, women rep na wale wote kutoka hapa. Sisi hawa delegates wote tumeamua tunaenda kuwauliza vile watatusaidia katika kuimarisha mchezo wa kandanda katika eneo hili la Bomet. Hatutalala, hata tunangojea sasa hivi wengine ambao tutaenda kuwapata ili watuelezee vile watasaidia vijana wetu. Na
Process was so good as we started the program, and it was actually very seamless and flowing up to a time at around mid-morning when we had
Baadhi ya wale ambao walichaguliwa katika kaunti ya Bomet wakizungumza. Kumbuka uchaguzi wa leo ulikuwa unachagua ama walikuwa wanachagua mwenyekiti, katibu, mwakilishaji wa vijana na pia kina dada pia kwenye soka, youth representative pia waliweza kuchaguliwa. Mtazamaji, ni tunazungumzia kuhusu uchaguzi ambao umeweza kufanyika. Je, unamaanisha nini? Arnold, kabla niingize Arnold, umeona umesikia washikadau wakizungumza hapo. Sijui wazo lako ni lipi haswa baada ya kuona wale ambao wengine walikuwepo wakaburushwa na wengine wamerejeshwa?
Okay, asante sana. Mi kitu naweza sema ni hao wenye wameburushwa na wale kurejeshwa. Ile kitu tunataka kama wachezaji na washabiki wa mpira ni service delivery. Juzi nikaona bado nitakurudisha tu huko kwa FKF hiyo presidential debate. Former Harambee Stars coach akiuliza Ghost Mulee SG, muda ukamkataza kuuliza hiyo swali. Nasikia tu tuna mention tu mambo na candidates au candiates wenyewe hawajatuambia wamepanga aje. Unajua football ni mafans, ni referees na coaches. Sa hawajatuambia wamepanga aje, kama nasikia Harold anasema hapa kombe nyuma Hussein Mohamed na Mariga. Candidates hawajatuambia wamepanga aje na mafans kusell mpira yetu, wamepanga aje na mareferee, juu referee kwanza baadhi yao hata hawalipwi. Kutakuwa na mabadiliko kiacha hivyo hao macoach tuna haya kwanza ma international coach. Tafoma juzi nikasikia current Harambee Stars coach anadai pesa mshahara zake hajalipwa. Je, kuna mabadiliko? Hizi ndio vitu tunataka kuona kuanzia grassroots mpaka huko juu.
I